La Michezo la Watu Wanaoishi Na Upungufu Wa Kiakili Nchini Kenya limeandaa hamasisho na matibabu kwa wakazi katika kaunti ya Bungoma kama njia mojawapo ya kuimarisha talanta ya watoto wanaoishi na changamoto hiyo. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Mupeli Deb au DEB ni radhi, mkuu wa shirika hilo Susan Mazila amesema kuwa waliafikia hamasa hiyo kwa nia ya kuimarisha talanta za watoto hao wanaosemekana kutelekezwa.
Sisi ni shirika la michezo, lakini tunajua bila afya bora mwanamichezo hawezi kupata malengo yake. Ndio kwa sababu tunafanya hizi huduma za kiafya ili waweze kupata matibabu na kuwa na afya njema ili waweze kujikimu katika michezo. Kama kitengo cha Special Olympics tumekuwa tukipata 100% support kutoka kwa wizara ya michezo huko katika national government. Example mzuri ni kama June mwaka huu tulikuwa na michezo ya kimataifa ya Special Olympics kule Germany, Berlin, na wizara yetu ya sports iliweza kusponsor na kuhudumia wachezaji wetu. Tulikuwa na timu ya makocha na wachezaji karibu 100, na serikali yetu iliweza kuhudumia hao watoto na makocha na wanamichezo wote 100%. Wakaenda Berlin, wakawakilisha nchi yetu ya Kenya, wakaleta medali 25, na waliporudi serikali ikatimiza ile ahadi yake ya kuwalipa zile cash awards, na wote ambao walikuwa kwa hiyo timu wameweza kupata cash awards.
Tumekuwa hata na the National Council ya People Living with Disabilities, wameelekeza, wamezungumzia wazazi, wamewaeleza jinsi hawa watoto wanaweza kutoka kule kwa ufiche waje mbele, na wakiingia kwa mfano kwa mashule, Ministry of Education is going to help them access all these other things that children are living with disability are right.
Nayo makundi ya